Bwana Yesu asifiwe. Soma Matendo 41. Matendo 13:41 anasema hivi: tazameni enyi mnaodharau, kastaajabuni mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu, kazi ambayo msingeisadiki kabisa, japo mtu akiwasimulia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama uamini kaa hivyo hivyo, na umeshasikia, wasioamini wote ni kiberiti, wanaokaa kutukana tukana wote ni kwenye ziwa la moto. Kwa sababu unitukani mimi, unamtukana aliyenituma na aliyenipaka mafuta. Kazi kwako. Hebu ngoja nikuelezee jambo moja ambalo watu wanaishi kwa kukariri, sawa? Kuna watu wamenipigia simu, sawa, wengine wamenitumia message wakisema kwamba nimesema Mwakasege atakufa, si ndio? Uelewe nilichokisema mimi, sawa? Nimekwambia Wakorintho Timotheo 2 mstari wa 4, sio sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sawa? Sijakwambia kwamba mtu atakufa lini, mwaka gani, saa ngapi. Hivyo havinihusu. Sawa? Kwa sababu sikupewa hicho. Sawa? Sasa mtu anapoanza kuongea habari kwamba unasema atakufa lini, kwani hebu nikuulize swali. Wakati Paulo anaandika ile andiko, alikufa siku hiyo hiyo au aliendelea na huduma? Yaani alivyoandika hivi, aliandika akiwa msalabani au akiwa anapaa kwenda mbinguni? Au aliandika akawachia wanafunzi wake na kuendelea na safari ya kuendelea kupiga kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna kitu kilishaonekana katika roho, katika ulimwengu wa roho. Na maana kama ni taarifa alishapewa, ndio maana akaandika hivi. Sawa. Na maana wakati wake wa kumaliza kazi ulikuwa umeshafika, na ndio maana ina maana aliambiwa ajiandae, na ndio maana akaandika hivi. Sawa. Lakini haikumaanisha kwamba alikufa siku hiyo hiyo au alifanya nini. Ha. Angalia chini, anasema hivi: baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wale na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Si yeye tu Paulo ambaye amewekewa taji, sawa, ya haki, bali na wale wote ambao wanapenda kufunuliwa kazi ya Mungu, wanapenda mambo ya Mungu, wanapenda habari za Mungu, wanapenda kumtumikia Mungu, wote watapata taji, ni taji ya haki. Anasema sawa, anasema mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Sio siku ambayo anazungumza maneno haya, wala sio siku ambayo anasema jambo hili. Anasema siku ambayo itakuwa imekamilika. Kwa hiyo ni taarifa alikuwa amewapa. Nakwambia siku hiyo ikifika nitapewa taji ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona watu wanaongea wanavyojua, wanaongea kweli kweli, alafu wanaongea hata wasichokijua wanachokiongea. Sasa kuna mmoja ananiambia, wewe kama hiyo umetoka kwa Mungu sawa, lakini kama wewe ni agent wa shetani, nakwambia ushindwe na utakugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Niwape pole tena pole sana. Biblia inasema Ufunuo 21:8, bali waoga wasioamini, wachukizao, wazinzi, sawa, walafi, wachawi, wote sehemu yao ni kwenye lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hii ndio mauti ya pili. Mimi nakuletea habari ya Mungu, wewe kazi yako ni kutukana tu, kwamba unataka upewe maneno mazuri mazuri, maneno laini. Ukipewa ujumbe huu Unarusha. Yaani ndo wale kama wale ambao Mungu anakufunulia mtu wa jirani yako au mtu wa karibu yako, Bwana mtaarifu huyu mtu atubu, muda wake umefika. Alafu naenda kumwambia yule mtu, anakuambia wewe unajua mambo ya Mungu bwana. Hakuna mtu anayejua siku ya Mungu ya kufa. Umesoma Biblia ukaona vizuri? Ulisoma Biblia ukajua kwamba Mungu hajawahi kuwataarifu watu wakati wao. Kama hutaki kukubali, kaa hivyo hivyo, sikulazimishi. Sawa? Baki hivyo hivyo. Sawa? Kama unaona wewe waweza kuishi milele, basi baki hivyo hivyo. Sawa? Na kama unaona mimi ni agent, baki hivyo hivyo. Ni agent wa giza, baki hivyo hivyo. Kabla hujasema mimi ni agent wa giza, angalia video zangu zote za nyuma huko. Kwa habari ya Mungu ndio utaelewa. Mimi hapa sipo hapa kumtukuza shetani, alifanya hivi, alifanya hivi, akafanya hivi. Mimi naongelea habari ya Mungu tu. Maana kwa shetani sikuwahi kukaa kwa shetani wala sikuwahi kuwa mchawi. Sawa? Some vizuri Biblia yako, usikilize ninachokueleza. Sawa? Kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapotufunulia anasema katika Isaya, sawa? Isaya 42 hapa anasema mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda, kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Sikiliza vizuri, sawa? Sikiliza vizuri. Mimi nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu. Uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufanyika mtu kuwa agano la watu, sawa, na kuwa nuru ya mataifa, usifikiri ni kitu rahisi rahisi tu au cha kumchekea chekea. Mimi mnaita mchekeni mchekeni tu, kitu simple simple. Mimi nasema na Mungu, si ndio? Lakini ukinitazama hivi naona kama vile kajinga fulani, si ndio? Tuachane nayo. Wewe ndio uko sahihi na wewe ndio umejihesabia haki, kwa sababu wewe ndio unamjua Mungu zaidi. Sawa? Kaa hivyo hivyo. Anasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya mengine yote utayasikia huko nyuma au huko mbele. Sawa. Nishakueleza watu hapo wanatembea duniani wako hai, lakini wapo kwenye magereza kuzimu, wamefungwa. Wako hai kabisa lakini wamefungwa, nimeshuhudia kwa macho yangu. Sawa. Malaika ananipeleka, Bwana ananipeleka kwa mkono wake. Wewe yote unayefanya dhambi duniani na unaishi, jua kabisa uko kwenye gereza la kuzimu. Roho yako imeshikwa kule, mwili umebakia kama nani? Kama kimvuli tu. Kwa hiyo watu wa Mungu wanavyokuwa wanaomba, mara unaachiliwa, unarudi kwenye mwili wako. Ukifanya tena dhambi unakamatwa, unarudishwa. Kwa hiyo mwisho wa siku uelewi nini ni nini. Unaona tu kama nilikuwa naota kama hivi, uelewi. Sawa. Na mwisho anasema hivi, tazama mambo ya kwanza yamekuwa nami na yahubiri mambo mapya kabla hayajatokea na upasheni habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unacho kasirika ni nini? Mtu anacho kasirika ni nini hapa? Biblia imeshakwambia mambo kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Sawa. Hii ni muhimu sana. Hili jambo ni jema sana. Sawa. Shangaa mtu anaposikia habari kama hizi anakaa kutukana tukana ovyo ovyo bila kuelewa. Sawa. Mungu hapa anathibitisha na anakuambia wewe kwamba ni mtumishi wangu wa kweli. Ni mtumishi wangu wa haki, amefanya kazi yangu mpaka mwisho. Nilikwambia ile miti mitatu na ule mti mmoja, jumla miti minne, si ndio? Kuna mmoja Bwana amenionyesha mti mmoja ule nimekuwa vizuri kweli, si ndio? Ni miongoni mwa mambo haya. Sawa. Umenielewa? Sasa leo hii mmeshazoea mtu mnamsifia akiwa hai, si ndio? Akishaondoka mnaanza maneno na matusi. Alikuwa Freemason, alikuwa mchawi, na mwingine atajitokeza atasema mimi ndio nilikuwa mganga wake, si hivi na hivi na hivi.
Sasa Mungu anawapasheni habari kabla mambo hayajatokea, ili akitokea pasiwe na kauli mbili mbili, pasiwe na mchafuko kuchafua watumishi wa Mungu, kuchafua watu wa Mungu. Tena namwache hivyo vitabia, namwache kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimemalizia hapo hapo, nimemaliza. Sawa. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa pamoja nasi. Sawa, uendelee kufuatilia. Amina.